Bwana mtazamaji wa Nakivona Sports, karibu sana kwenye nusu fainali ya pili ambayo inahusisha klabu ya Zimamoto dhidi ya klabu ya Yanga. Hapa ni ndugu wawili kutoka, ndugu mmoja anatoka Tanzania bara, ndugu mwingine anatoka Tanzania visiwani, na tutakwenda kumjua nani anamfuata fainali JKU, ambaye jana tumezungumza hapa hapa na mchambuzi wangu namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Mimi ni Isike Fredi kutoka Dar es Salaam, ndo na ripoti kutoka hapa uwanja Gombani kisiwani Pemba. Nipo na mchambuzi wangu Shaban Mwanga. Jana aliongea vitu na vikatokea. Kuna mtu aliniuliza, bwana huyu ni mchambuzi mtabiri, mbona aliotea hapo imetokea? Kwanza hongera kwa kazi nzuri uliyoifanya jana ya uchambuzi ambao ulitosheleza. Na nini ambacho watu wakitegemea leo Yanga anakabiliana na Zimamoto? Karibu sana.
Sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku nyingine ambapo leo naona hali ya hewa imetulia, hakuna mvua, carpet limetulia. Muda si mrefu tunaenda kuangalia tena kipute kingine kati ya Young Africa na Zimamoto kutoka visiwa vya Zanzibar. Mchezo wa leo hautakuwa tofauti na mchezo wa jana kwa maana ya mikimbio, lakini sidhani kama watu watateseka mchezo wa leo. Mchezo wa leo utaisha mapema sana, lakini utaishaje? Utaisha kwa zile zile set piece. Hakuna namna nyingine tunaweza tukauchambua huu mchezo tukautofautisha na mchezo wa jana, isipokuwa intensity ya Yanga ipo juu zaidi ya Zimamoto, japo Zimamoto nao wana uwezo mkubwa wa kufanya matukio ya ajabu kutokea pande yoyote ya uwanja, lakini tunatarajia kwamba Yanga watakuwa wa kwanza na wanaweza kudominate mpira. Yanga atadominate mpira, lakini Yanga ana uhakika zaidi wa kuweza kuwashughulikia Zimamoto ikiwa tu watakubali kwamba Zimamoto ni timu nzuri, Zimamoto ina wachezaji wazuri. Wakiwaheshimu Zimamoto wanapata matokeo mapema, na mchezo wa leo hautakuwa kama wa jana wa kusubiri mpaka dakika 90. Mchezo wa leo utaisha mapema sana kwa sababu ya aina na kalba ya wachezaji wa Yanga ni wako accurate, wana uwezo mkubwa, na intensity ya wachezaji wa Yanga kwa maana ya misuli ya miguu ipo vizuri, imeshiba. Kwa hiyo muda wowote kwenye set piece wanaweza kukupa kitu ambacho hukutarajia kukipata. Kwa hii ndio hali halisi na mchezo mzima utakavyokuwa leo hii. Zimamoto wenyewe sio wabaya, na wanaweza wakashangaza walimwengu siku ya leo ikiwa tu hawatakuwa na papara, wasiukamie mpira na wasifunguke kama wanavyofunguka. Wakifunguka kama wanavyofunguka wataadhibiwa vibaya mno na Young Africa, kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na ambao wana hasira. Yanga ana hasira nyingi mno, na hizo hasira nadhani zinamsubiri yoyote atakayejichanganya akaingia kwenye mfumo ili waweze kumshughulikia. Na tunajua matokeo ya Simba Sports Club yatawaathiri Yanga sana uwanjani kwa maana ya positively. Yani matokeo ya Simba Sports Club kule Durban yatawaongezea nguvu wachezaji wa Yanga ili na wao waweze kuwakosha mashabiki wao, ili na wenyewe wawape mashabiki chakula ambacho wanakihitaji kula kwa wakati huu ambapo Simba Sports Club wana trendi kwenye social media, kwenye vichwa vya watu na kwenye, kwa hiyo Yanga wanasubiri jambo hilo. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni hivyo, lakini kwa upande wa magolkipa sidhani kama watafungwa kirahisi pia. Magolkipa ili waweze kushinda wachezaji ni lazima waweze kutumia akili kubwa kuweza kuwa strike magolkipa wa pande zote mbili. Sijaipata line up ya Young Africa mpaka hivi sasa kuangalia golini anaanza nani, na uwezekano wa Diarra kuanza ni mkubwa mno kwa hali tunayoiona katika dimba hili la Gombani hapa Zanzibar. Leo ndio fainali ya Young Africa. Kwa hiyo ni lazima wawe makini sana, lakini Zimamoto wanahitaji heshima kubwa sana katika visiwa hii, japo heshima yao itatokana na jasho watakalokuwa wanalitoa hapa uwanjani. Heshima yao itatokana na umakini ambao watauweka wakati wanaposhambulia. Kwa Kushambuliwa hakuna shida sana, hakuna shida sana kwa Zimamoto wakati wa kushambuliwa. Shida ipo wakati wa kushambulia. Wataugawanya uwanja kwenye mafungu mangapi? Je, wataugawanya uwanja kwenye mafungu matatu au wataugawanya uwanja kwenye mafungu mawili? Wakiugawanya uwanja kwenye mafungu matatu, wana uwezo wa kwenda na Yanga sambamba, lakini kama wataugawanya uwanja kwenye mafungu mawili au fungu moja, Yanga watawashughulikia vibaya sana na